Yapendekezwa, bimaana ni bora zaidi, unapotaka kuitoa zaka yako uitoe kwa jamaa zako wa karibu ambao ni wahitaji. Haikai sawa kuwapelekea watu wa nje wakati kuna jamaa zako wa karibu, familia yako, ambao hawana uwezo. Na hili jambo leo limeenea sana, hili jambo limeenea sana sana. Utamkuta mtu nje hakuna mtu mwema kama yeye, kila mmoja amsifu, mashallah, mtu fulani mkarimu, mtu fulani kadha. Kumbe hilo ndiyo lengo lake, kuwa watu wamwone hakuna mzuri kama yeye. Lakini anaporudi kwa jamaa zake hakuna mtu muovu kama yeye. Ubakhili ni kwake, kukata kizazi ni kwake, na mengineo katika mambo ambayo hayastahiki kuwa nayo Muislamu. Kwa hivyo ile mali yake akikata sehemu ya zaka aipeleka kwa watu wasiokuwa jamaa zake, akawaacha jamaa zake ambao ni wahitaji kikweli, wastahiki kupewa katika zaka. Kwa hivyo mwanzo kabisa aanze na jamaa zake. Hili jambo la pendekezo zaidi. Mwanzo aanze na jamaa zake wa karibu wanaohitaji, ambao haijawajibika kwake yeye kuwasimamia. Kwa mfano ami yake ama mjomba yake, ama kwa mfano khalati yake, pia kadhalika ndugu yake. Mtu aweza kuwa na ndugu, yule ndugu ana familia, ana mke, ana watoto, na ni mhitaji, na juu yake habari hanayo. Wallahu musta'an. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, sadaqatuka ala dhil qarabati sadaqatun wasilatun, rawahu al-khamsatu wa hasanahu at-Tirmidhi. Sadaqa yako au zaka yako kwa jamaa zako wa karibu ni sadaqa, na ndani yake pia ni sila, kuunganisha kizazi. Hivi vitu viwili vitapatikana ikiwa mtu ataipeleka zaka kwa jamaa zake wa karibu.